Hatimaye mchezo wa kwanza kwenye Kombe la Mapinduzi hapa New Amaan Complex umemalizika kwa sisi Simba Sports Club kuweza kupata ushindi wa mabao 3-1. Performance nzuri kabisa kutoka kwa wachezaji wetu wote ambao wamepata nafasi kucheza mchezo huu wa leo. Lakini pia katika mchezo huu wa leo tulikuwepo na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally. Yeye alishuhudia dakika zote 90 na kuna vitu ambavyo alizungumza vingi vimeweza kutokea. Hebu tumsikilize kwanza mwenyewe. Ahmed, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama dawa.
Tuanzie kuone pumzi ya volcano. Ilikuwepo leo?
Ilikuwepo na hii ndiyo mechi bora tangu michuano ya Kombe la Mapinduzi imeanza msimu huu. Mechi nzuri, entertaining football, mechi ya kiushindani, mechi ngumu kweli kweli. Niseme tu kwamba JKU wameonyesha upinzani wa hali ya juu, Simba Sports Club tumeonyesha upinzani wa hali ya juu. Watu wote ambao wako hapa wameenjoy kile ambacho kimetokea, na hiki ndicho ambacho tuliwaambia watu ya kwamba tunakuja kuiburudisha Zanzibar, tunakuja kuiburudisha Mapinduzi. Sina shaka mpira ambao umepigwa hapa hii leo, hata waandaaji wa michuano hii wameenjoy kwamba tumeandaa kitu kizuri. Hatukucheza na timu ambayo imejifia, yani imejichokea, yani kama wanacheza kama hawaoni mbele. Tumecheza na timu ambayo mnaona kabisa mnashindana nao, wanakuja, unakuja, unawazabua goli tatu, wanakwenda kwao kulala, unawatupa nje ya mashindano. Ubora wetu ndio ambao umeamua matokeo hii leo. Lakini tazama namna ambavyo mwalimu ameweza kuwatumia vijana wengi ambao tulikuwa tunahitaji kuona, na wao wameonesha uwezo wao. Yote kwa yote ni kwamba tumepata ushindi ambao tulihitaji na malengo yetu yanabaki kuwa pale pale. Tunalitaka Kombe la Mapinduzi na tumeanza.
Hili leo limemalizika ushindi wa mabao 3-1. Kwako wewe kwanza, nikikwambia mchezaji gani ambaye amefanya vizuri unaweza ukatuambia, lakini hili la leo limemalizika, nini ambacho kinafuata sasa mbele?
Hili leo limemalizika na wachezaji wote wamefanya vizuri, wote wamecheza kwa kujituma, na hiki ndio kitu ambacho tunakihitaji, kuona watu wanajituma, spirit ya kupambana, watu wanautafuta ushindi. Baada ya JKU kurudisha bao moja, ukaona timu namna ambavyo imeamka na kutafuta ushindi. Kwa hiyo kazi nzuri ya wachezaji wa kikosi kizima wameifanya hii leo na hatimaye tumepata ushindi. Lakini kongole kubwa inaenda kwa bwana mdogo Saleh Karabaka. Anakuwa introduced leo, anatambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba, anapewa nafasi na anaitumia nafasi aliyopewa na anaipatia Simba bao la ushindi. Just imagine ametrain mara moja tu tena jana, akiendelea kupata muda, huyu ni bonge moja la mchezaji. Wapo ambao walikuwa na mashaka kwa sababu hawamfahamu, watu wameshazoea usajili, wasajiliwa wachezaji ambao wanawafahamu, lakini huyu mtu, jopo letu la wataalamu kutoka Simba Sports Club walimuona wakasema hii ni mali. Kwa hiyo mali imekuja na imeonesha. Tazama touch yake ya kwanza, anachukua, anatafuta nafasi, anamuona kipa amekaa hovyo, anampelekea pumzi ya moto kunyavu. Tazama namna ambavyo alikuwa anaachia moja, yani angepata enough time akawa anapenyezewa. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana, anashuka, anakuja kuchukua mali, anaondoka na mali. Kupata left footer mwenye uwezo kama Saleh Karabaka ni nadra sana duniani. Lakini mtazame yule mtoto anakuja, anazuia shambulizi, anachukua mali, anaondoka na mali, anakuja hapa katikati, anaiacha mali, anasambaza, anaondoka, anasubiri kuja kupewa huko. Ni mchezaji kusema kweli, Simba Sports Club hana jina kubwa, lakini tumepata mali. Kuna muda nikamwangalia nikamkumbuka winga wetu wa zamani marehemu Akilimali Yahya, ni vile vile kimo, morphology yake, namna ambavyo ana entertain football, yani nikamkumbuka kweli kweli Akilimali Yahya na speed yake, na speed yake nimeiona hapa. Kusema kweli tunawashukuru JKU kwanza, wametupa strong challenge. Hatukutaka kuja Mapinduzi hapa kujidanganya danganya, wafunge watu hawajielewi alafu waanze. Sisi tunaandaa timu kwa ajili ya kuwania FIFA World Cup huko, kwa lazima tupate upinzani mkubwa. Ametupa upinzani JKU, lakini asante nyingine ya JKU ni kutupa ile mali, kutuuzia mali Saleh Karabaka. Wana Simba, Ambao walikuwa wana mashaka mashaka, nazifungua nyoyo zao, watamfurahia. Yaani huyu mtoto ni mchanganyiko wa vitu vingi sana ndani yake.
Kama
Yani ana uwezo kwanza, akili yake, umri wake ni mdogo, miaka 23, lakini ana ubongo wa mtu wa miaka 80 kwenye football, namna ambavyo anaweza wa kuchezea mpira. Na tazama, akai na mali sana yeye, yani akipewa anaachia, anatafuta, na akishazoeana na wenzie. Jana akafanya mazoezi 1 hour, lisali moja tu jana, hiyo lisali moja tu. Sasa anapoendelea kupata muda wa kufanya mazoezi, anakaa upande wa kushoto huku, akishazoeana na mawinga wenzie, akishazoeana na mabeki wenzie wa upande huu, yule Swaleh Karabaka atakuja kufanya balaa kubwa sana. Lakini tunawashukuru vile vile City College kwa kumotivate. Unajua, it's not about money, it's about motivation. Ameingia kwa mara ya kwanza, touch yake ya kwanza akaenda akafunga. City College akasema hii halipaswi kuisha kavu kavu, huyu anapaswa kuzawadiwa. Amepewa zawadi na mkurugenzi yuko hapo, tutazungumza naye wamekiona nini kwa
Amepewa zawadi, amesema nikupe umshikie. Kimoja yake aliyepewa, asema naomba mpe
Amempa kiongozi wa dini, yani ataikuta hata mwakani.
Umshikie. Tuendelee sasa.
Kwa hiyo yule Swaleh Karabaka ni mali kweli kweli, ni mali na atatusaidia pakubwa sana, hasa katika maeneo ya pembeni, watu wa kurun na mipira, watu wa kuattack space, watu wa kutafuta goli. Lakini angalia mwishoni mwishoni, wakati mpira unaelekea mwishoni, alichukua mali akaingia nayo pap pap, alafu akaona space akashoot. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tunavihitaji, shoot kwenye goli, yani tafuta goli liliko. Kwa hiyo yule mtoto ni mdogo, lakini ubongo wake ni wa mtu wa miaka 80 kwenye football, yani atafanya makubwa. Ni kumlinda sasa hilo, kwa sababu hapa wabaya wote wamemuona na wabaya ni watu. Kwa hiyo ni jukumu letu Simba kumlinda, kulinda mali yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu amkinge na shari ya mahasidi, shari ya majini na watu wabaya, ili kijana aendelee kufanya kazi.
Sawa, hili limemalizika. Tuna siku moja ya kesho, mchezo unaofuata dhidi ya Singida Fountain Gate ambaye yeye tayari amesha qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Sisi tunahitaji ushindi kwenda kwenye hatua inayofuata.
Singida tumeshamfunga sana, tumemfunga Tanga, tukamfunga kwao. Kwa hiyo hii mechi hatohitaji kuendeleza unyonge mbele ya Simba. Na mimi ni washukuru waandaaji wa Kombe la Mapinduzi, wametambua nia yetu Simba ni kujiandaa na kitu gani huko mbele, wakatupangia strong team. Hamna timu kutoka sijui wapi wapi kusini huko, tumepewa timu kutoka maeneo ambayo yana ushindani. Tuna JKU bingwa huyu wa Zanzibar, tuna kinara wa ligi umenikumbusha, kuna APR kutoka Rwanda, lakini vile vile kuna Singida Fountain Gate.
Kinara wa ligi.
Yote hayo ni maandalizi ya Simba kuitafuta robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuwafurahisha watu kwa ushindi, lakini timu lazima igain, timu lazima ipate faida kutoka kwenye haya mashindano. Yaani tusiishie kushinda tu na kufurahi, yeah! Alafu timu yako imepata kitu gani kutoka kwenye mechi? Kwa hiyo tunashinda, lakini tunapata ushindani mgumu, tunapata upinzani kweli. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa Kombe la Mapinduzi kwa kutupanga kundi hili. Kibarua kinachofuata ni dhidi ya Fountain Gate, Singida Fountain Gate combine hiyo. Mechi ni ngumu. Mechi yetu na Singida haijawahi kuwa mechi nyepesi, na mimi naamini Singida wataingia kwa nguvu kwa sababu wana hiyo energy. Nimeangalia mechi zao zote mbili, wameimprove sana from wale ambao tumewanyoa nyumbani kwao mbili kuja kwa Singida hii wameimprove pakubwa sana. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba ni mechi ngumu, lakini our desire is to win that game so as we qualify kuelekea hatua inayofuata.
Vitu vya FIFA World Cup hivyo.
Mimi nagonga baba hii.
Sikupingi kwa hilo.
Na hii mimi ni lugha yangu ya kwanza, Kiswahili ya pili, Kimakonde ya tatu.
Hiyo ya pili. Kiarabu.
Cha nne hapo.
Ambacho unaongea na Benchika
Benchika tu. Tukitaka kuteta masuala ya maendeleo na gonga Kiarabu na Benchika.
Basi Karabaka hela yake imfikie.
Hai inafika kaka.
Inafika.
Laki moja.
Kiongozi wa dini.
Kiongozi wa dini 100,000 nitoe roho.
Asante. Njoo wanangu.